Aliye mkubwa hata aliye mdogo,
I give them with all my heart.
ninawapa wote sawasawa kwa moyo wangu wote.
But among them,
Lakini kati yao
there is one who is a friend.
kuna mmoja ambaye ni rafiki,
And I didn't teach him that.
na wala sikumfundisha hivyo,
But I could watch.
lakini nilikuwa nikitazama,
Is a person
ni mtu ambaye
who can see you entering with your car.
anaweza akakuona tu unaingia na gari,
And he is always waiting for you there.
anakusubiri pale,
Say, oh, welcome, Dad.
sema karibu sana baba.
Then when he finished that, he come to the car.
Na atakapomaliza hivyo anakuja kwenye gari.
Do you have something? Can I help?
Je, una chochote naweza kukusaidia kama kubeba au kushusha?
And I said, yes.
Na anasema ndio.
And when he carried,
Na anapobeba vitu hivyo anaenda, na unakutana na hawa wako kwenye iPad zao, kila mmoja amekaa tu pale, wako kwenye simu, wanakwambia tu karibu baba, karibu.
he goes. And you meet these ones. They are on their iPad, their phones. Welcome, Dad. Welcome. They are there.
Wako hapo tu.
Even me, I don't maybe make it. Why are you doing that?
Na mimi wala siwaambii kwa nini mnafanya hivyo,
And this one is carrying up to the bedroom.
lakini huyu hapa anabeba paka chumbani anapeleka.
Then when he put things, he don't rush.
Atakapoweka vitu vyote hakimbii,
He's always, how was your day?
anakuwa yuko pale, baba, siku yako imeendaje?
He won't time.
Anahitaji muda,
He's communicating.
anawasiliana,
And you begin to feel, this one is coming close.
na unaanza kujisikia kwamba huyu anakuja karibu sana kuliko wenzie.
Then you say, how was the day here?
Na unamuuliza vipi nyumbani hapa mmeshindaje?
Then he say, everyone was on busy on their phones, as you said.
Atasema kila mmoja alikuwa yuko mambo mengi kwenye simu yake,
I've tried to prepare the store.
kwamba nimejaribu kuandaa kule eneo la ghala,
I've been reading my books.
nilikuwa nikisoma vitabu vyangu.
He's telling you some stuff.
Anakuambia baadhi ya vitu, na baada ya hapo unasema okay, sawa.
And after that, you say it's fine. He said, Dad, in case of anything, you call me.
Unasikia baba, kama kuna chochote tafadhali utaniita.
Do you need something?
Je, unahitaji chochote?
This is a young boy,
Unaona huyu ni kijana tu wa kiume mdogo kavulana, lakini anatenda,
but he is working out to become a friend
anajitahidi ili awe
of his dad.
rafiki wa baba yake.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
And the time comes, I could watch.
Na wakati unakuja, nikiwa ninatazama na watazama, naangalia tu, na mwishowe nikagundua
I could watch. I could watch. I could watch. Then finally, I discover this one is a friend.
kwamba huyu ni rafiki.
Sometimes when I'm going out,
Wakati mwingine ninapokuwa labda nataka kutoka, anaweza kuja.
he can come. When they have talked with his sister and brothers,
Atakapokuwa amemaliza kuzungumza na dada zake na kaka zake,
at least we have taken some days not taking some ice cream.
hapo wameshajadili kule watoto kwamba tuna muda hatujapata ka ice cream hata kidogo.
So I think you are the one to tell that.
Kwa hiyo sasa ndugu zake wanamwambia wewe ndio uko karibu na baba, nenda kamwambie tumemisi sana ice cream.
You need to tell him, you need to tell him.
Hebu nenda ukamwambie wewe ndio uko karibu naye.
They know.
Wanajua.
And when he comes, he don't say we need the ice cream.
Na atakapokuja wala asemi kwamba tunahitaji ice cream.
He knows how things goes.
Anajua namna ya kumuingia mzee.
Say, oh, Dad, are you going very far?
Anamwambia vipi baba, unaenda mbali?
Which shoes are you going to put on?
Vipi utavaa viatu gani mzee?
Can I look for something? Do you need a jacket or what?
Je, unahitaji sweta au unahitaji nini?
Then finally said, can we go together?
Na mwisho wa siku anasema vipi, tunaweza kwenda wote?
Then he said, okay, we can go.
Unaambia haina shida, tunaweza kwenda wote.
Then you drive, he said, oh,
Unaendesha, ye yuko pale tu.
Dad, you can drive.
Anamwambia baba, wewe ni dereva mashuhuri sana, yaani hakuna anayeweza kuendesha kama wewe.
No one can drive like you. Oh, you have a nice car.
Wewe una gari zuri sana mzee.
He is so wise.
Ana hekima sana.
Say amen.
Sema amina.
But for you, you spend a day without saying, Jesus, you are wonderful.
Yaani wewe unaweza ukamaliza siku hata umwambie Yesu wewe ni wa pekee sana na wa ajabu.
You need to be wise.
Lazima uwe na hekima.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Then when you are passing in that place where ice cream is,
Sasa ukipita pale maeneo ya Azam, Azam umeona ice cream zipo.
you say, hey, Dad,
Anaweza akakwambia baba,
can you buy for me ice cream?
unaweza kununulia ice cream?
He said, yeah.
Unasema haina shida.
Then you drive there.
Hivyo unaendesha paka pale karibia na atakapochukua ya kwake.
When he get, he is. Say, can we buy even for those?
Halafu anasema tunaweza kuwanunulia na waliobaki nyumbani.
And finally you buy for them.
Na mwisho wa siku unawanunulia wote.
And you drive back.
Na unaendesha kurudi nyumbani.
And this time when you come,
Na wakati huu sasa utakaporudi,
you saw them in the curtains
unawaona sasa wako kwenye dirisha, kwenye mapazia, wanacheki cheki pale.
because they have someone
Kwa sababu wanaye mtetezi ameshatangulia.
and they want to see whether things worked.
Na wanataka sasa waone, je, mambo yalitokea kama walivyojadili?
And when we pack,
Na tutakapopaki lile gari sasa,
and they saw that guy carrying something,
na wakimuona sasa kijana amebeba mambo waliyoyategemea, wanatoka nje sasa.
they come out. Welcome, Dad.
Karibu baba, karibu, karibu.
Welcome, Dad. Welcome. Because what they expect is now
Kwa sababu walichokitarajia sasa kipo nyumbani.
at home. That's how we are
Na hivyo ndivyo tulivyo
before God.
mbele za Mungu.
Say amen as I'm winding up.
Sema amina ninapohitimisha.
There are some children
Kuna baadhi ya watoto
before the Heavenly Father.
mbele za Baba wa mbinguni
They don't care.
wala wao hawajali. Ni busy tu TikTok.
When they sense the presence, hallelujah.
Wakihisi kauwepo kameshuka, nasikia haleluya, tunarudi kwenye mfumo.
But there are some,
Lakini baadhi wapo
they are finding some ways
wanatafuta mbinu na njia kumfanya Mungu
to make God not to be only Father,
si awe tu baba,
but to be their friend.
lakini awe rafiki yao.
Say amen.
Sema amina.
And when they succeed,
Na wanapofanikiwa,
those are the people who are going to get whatever they ask in time.
hao ndio watu wanaoenda kupata chochote wanachokiomba wakati wowote.
Say amen.
Sema amina.
Tell your neighbor, before the end of this month,
Mwambie jirani yako, kabla mwezi huu haujaisha,
I'm operating on a friend's level.
nitaanza kutenda kwa viwango vya urafiki katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Say we were born many in our family,
Kwamba sema tulizaliwa wengi kwenye familia yetu,
but I'm going to be a friend of God.
lakini mimi ninaenda kuwa rafiki wa Mungu.
Say we are many Tanzanians,
Sema tuko Watanzania wengi,
but I'm going to be a friend of God.
lakini mimi ninaenda kuwa rafiki wa Mungu
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Say amen.
Sema amina.
Friends level is a nice level to operate on.
Kiwango cha urafiki ni kiwango kizuri katika utendaji,
You don't struggle in prayer.
wala haupambani katika maombi,
You don't really walk a journey of dryness.
wala hautotembea safari ya ukame.
Every time you say, Lord,
Mara zote unaposema Bwana,
he said, what is my son or my daughter say?
naye anasema je, binti yangu na mvulana wangu anasema nini?
Say amen.
Sema amina.
Tell your neighbor, this is my year.
Mwambie jirani yako kwamba huu ni mwaka wangu, viwango vyangu vinabadilika
Levels are changing. In Jesus' name.
katika jina la Yesu.
Read that last verse.
Hebu soma mstari wa mwisho,
John 15:15.
Yohana 15:15.
What does it say?
Je, inasemaje?
And we end there.
Na tutaishia hapo.
Tomorrow I'm praying for everyone.
Kesho nitakuwa nikiombea kila mmoja.
And you need to bring your family.
Na unahitaji kuleta familia zenu.
We need to pray for them.
Tunahitaji kuwaombea.
There is a transition coming in your life.
Kuna mabadiliko yanayokuja kwenye maisha yenu.
There is a new level God is working on.
Kuna viwango vipya ambavyo Mungu anavifanyia kazi katika jina la Yesu.
In Jesus' name. What does it say?
Nitasoma Yohana 15:15. Biblia inasema, siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu.
Say amen.
Sema amina.
Jesus walked with his disciples for 3 years.
Yesu alitembea na wanafunzi wake kwa miaka 3.
But they were operating on a slave or a servant level.
Walikuwa wakitumika au kutenda katika kiwango cha utumwa au utumishi.
But time came
Lakini wakati ulikuja na wakawa na sifa.
and they qualified. And Jesus told them,
Na Yesu akawaambia,
because I've reached on a level of not hiding what I've got from my Father.
Yesu akawaambia, kwa sababu nimefikia kiwango cha kutokuficha chochote nilichokipata kutoka kwa Baba.
But whatever I get, I reveal it to you.
Kwamba chochote ninachokipata ninakifunua na kuwaeleza.
Which means everything I get, I don't have any secret.
Kwamba ina maana ya kwamba chochote ninachokipata sina siri nacho tena.
It means the level you are now operating on
Inamaanisha kwamba sasa kiwango mnachokitembelea
is no longer a servant level.
sio kiwango tena cha utumwa.
But from now, you are becoming my friend.
Lakini kuanzia sasa mnafanyika kuwa rafiki zangu.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Tell yourself
Hebu jiambie wewe mwenyewe
that I've been created in the image of God.
sema kwamba nimeumbwa kwa mfano wa Mungu.
But beginning from today,
Lakini kuanzia leo
I'm getting on a level
ninaenda kwenye kiwango
of being called a friend of God.
cha kuitwa rafiki wa Mungu.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Say amen.
Sema amina.
Friends of God, God is going to elevate you.
Marafiki wa Mungu, Mungu anaenda kuwainua.
God is going to bless you.
Mungu anaenda kuwabariki.
God is going to fight all your battles.
Mungu anaenda kupambana vita zenu zote.
Whoever curses you, God will curse.
Yeyote atakaye kulaani, Mungu atamlaani.
And every blessing coming towards you,
Na kila baraka inayokujilia
it will multiply whatever you are doing.
itazalisha kila unachokifanya.
Say amen.
Sema amina.